Ile nguvu ya giza ikutoke. Toka. Mwache mwanangu, ondoka. Changamka. Na amenipa hela. Haya, amenipa hela. Mtafanyaje sasa? Kanipa hela mwenyewe kwa mikono yake. Unamleta?
Hakuna.
Umlete sio? Kwa nini?
Haji.
Hawezi kuja.
Ndio.
Nafsi yake inateseka. Umuonee huruma.
Hakuna kuja.
Kuna kuja. Okay. Nitakuua ukichelewa.
Nimesema haji.
Umlete, umlete. Mimi ndiye baba. Niletee mwanangu. Nitakuua. Haukujua wakati ulikuwa bado. Mlete mwanangu, nitakuua.
Nimemkataza kuleta hela.
Umemkataza.
Alitaka kuleta picha.
Baadaye ukafanyaje?
Kamtoa kanywa chai.
Eh?
Kamtoa kanywa chai.
Akainywa chai.
Kaipunguza. Afukuzwe kazi.
Nataka afukuzwe kazi.
Ndio.
Kwa nini?
Sitaki afanye kazi.
Hautaki afanye kazi.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Anapeleka watoto shule. Ye nani?
Eh? Eh?
Ye nani?
Ana eh?
Ye nani apeleke watoto wake shule?
Kwani kosa lake nini?
Nimesema sitaki.
Nataka afukuzwe kazi.
Ndio, anasema tamnunulia mbuzi mama.
Eh?
Tamnunulia mbuzi mama.
Eh.
Ampelekee maziwa.
Eh.
Akamwambia mfungue.
Eh.
Hapati kazi nimesema.
Umesema.
Anafukuzwa.
Nataka afukuzwe.
Ndio.
Sasa unaonaje hapo malaika amemleta kwenye mikono yangu? Unaonaje hapo?
Ana kielele.
Ana kihelele.
Kang'ang'ania mume wangu. Si ndo kafunguliwe. Afunguliwe na hakuna.
Afunguliwe na nani? Eh?
Takukanyaga.
Eh? Utafanyaje?
Tamvuruga.
Namtaka mwenye mwili umrudishe.
Hiyo haipo.
Ulimfunga minyororo ukampeleka matekani, leo anarudi.
Wewe unashika wapi? Wewe hapana. Hapana. Wewe ukoje wewe? Ukoje wewe? Hapana.
Eh?
Mimi nimekuja.
Umekuja mwenyewe.
Endi.
We nani?
Mimi mkubwa ujue.
Eh?
Mamake mkubwa.
Eh?
Mamake mkubwa.
We ndo mamake mkubwa?
Ndio.
Unasemaje?
Mtoto atoke.
Eh?
Hamzai.
Amzai.
Ndio.
Kwa nini?
Tunamla nyama.
Eh?
Huyo mtoto.
Eh.
Huyo mtoto tulitaka atoke. Kilele. Nafuata mafuta. Mtoto wangu atakuja. Haji.
Amepaka.
Haji.
Ameshapaka.
Kampaka.
Kapaka.
Tulitaka atoke toka mwezi jana. Kielele. Mwana. Naenda kwa baba yangu. Ngongo. Atoki.
Toke.
Ndio.
Na kuhesabia mara tatu na kuhukumu kifo ufe. Na mwanae azaliwe. Ndio.
Amna. Ona, sikiza tuongee. Sikiza tu tuongee. Tuongee tu.
Nataka tuongee nini?
Tuongee. Sikia. Niacheni kwanza niongee naye. Niachie. Niachie.
Ngoja mwachieni. Unasemaje?
Sikiliza. Tuachie tu. Aka katoto aka. Tuachie. Afi mpe kazi tu. Hapo tumeacha. Afukuzwi tena. Ila aka tu. Tuachie. Tuachie tu aka. Tuachie tu. Tuachie tu aka. Tuachie tu.
Niwaachie mtoto mle. Eh?
Ana nyota. Unamwona yule wa kiume? Tumemnyoa nywele hapa. Nimeongea. Tumeacha Kazi afanye.
Jamani, nimwache kweli au nimkomboe? Nimwache nimkomboe? Eh? Nimwache mtoto nimkomboe mtoto? Wamesema nimkomboe mtoto.
Nye semeni tu kazi achukue. Sisi tumekubaliana. Chukua tu kazi. Akatukaache. Akatuka moja tu.
Okay. Shikeni viatu vyangu. Shikeni viatu vyangu. Eh?
Hapo sasa.
Shikeni viatu hivyo.
Amna. Sisi tumeongea.
Simshike viatu, mnaweza mkafanikiwa.
Tunakufa kabisa. Tunakufa kabisa.
Eh?
Tuongee tu. Tusishike hata viatu. Tumeongea. Tunaenda.
Haya, ondokeni mtoto mwacheni.
Hapo tu. Tumemwachia kazi. Tumemwachia kazi kabisa. Katoto tu tunaenda tu haturudi. Sasa tunaenda.
Haya, mtoto njoo.
Hapo sasa. Hapo. Jamani, we baba ukoje wewe baba? Ah!
Ni wapi? Hapa ni wapi? Mfahamu kweli hapa? Angalia watu wote hao. Mpakumbuka? Umewahi kuja hapa?
Kipindi cha nyuma.
Eh?
Ndio.
Umewahi kuja hapa?
Ndio.
Kipindi gani? Eh?
Muda mrefu.
Ulikujaga hapa?
Ndio.
Hapa ni kwa nani hapa?
Kwako.
Kwangu.
Ndio.
Kwangu nani?
Apostle Maziwa.
Oh, sawa. Okay. Mwanangu, kwani ulikuwa wapi? Tulipotezana siku nyingi.
Ndio.
Ulikuwa wapi? Eh?
Kwenye pori.
Ulikuwa kwenye poli?
Ndio.
Kwenye poli la wapi?
Kwa pori kubwa.
Eh?
Ilikuwa pori kubwa wamenikalisha hapo.
Ilikuwa ni poli kubwa umekukalisha.
Ndio.
Akina nani?
Kulikuwa kuna mamangu mkubwa
Eh?
na watu wengine nisiwafahamu.
Eh?
Mamangu mkubwa ananiambia hivi, mtoto wangu baba wanataka kumchukua mtoto wangu. Wanataka kumchukua mtoto wangu.
Wakawa wanakwambiaje?
Akananiambia wewe huwezi kufanya kazi kuja kumsaidia mamako. Hiyo haipo. Nikawa nawaambia kwani mama amewakosea nini? Anasema mamako lazima ateseke. Mama na mdogo wangu wanatumikishwa baba, wanabebesha mizigo kila siku baba.
Analia yupo manaka amewaacha kule, wanabebeshwa mizigo.
Saidie mama yangu na mdogo wangu baba.
Wako kule kwenye poli na wao wanatumikishwa.
Wanabebesha mizigo kila siku baba.
Mizigo gani wanabebeshwa?
Majunia tu, hata wapumziki.
Eh?
Hawapumziki baba. Saidie baba yangu.
Basi. Wanakuwa mizigo hiyo wanaitoa wapi, wanaipeleka wapi?
Yaani mimi nilipokuwa hapo, mimi nilipokuwa nimekaa, nilikuwa naona kama TV tu ananiwekea makusudi mamkubwa ili niumie tu.
Eh? Eh?
Nilikuwa naona tu wanaenda wanarudi
Mama na mdogo wako polini.
na mdogo wangu Yaani mimi niko kwenye poli peke yangu na kina mama mkubwa, lakini wao wameniwekea kama TV tuna
Maana yake wenyewe wako kwenye poli lingine. Eh?
sehemu nyingine.
Wanakuwa wanapigwa au wanafanywa nini?
Yaani baba, yaani hata kukaa hawezi mamangu.
Masaa 24 wanabeba mizigo.
Saa yote anabeba tuna mdogo wangu. Alafu mamangu mkubwa anasema, yaani haya ndo maisha mamako anayotakiwa kuishi. Kwa hiyo wewe huwezi ukafanya kazi yoyote.
Kwa walikuwa wanakulisha chakula gani
Yaani mara ya kwanza waliniletea nyama.
ulipofika kule polini?
Ndio, lakini nyama sielewi. Nikamwambia mimi siwezi kula hizi nyama.
Ehe.
Ndo akaniambia utakufa na njaa.
Kule polini.
Kule kule porini.
Ehe.
Basi tulivyokataa kula tu akanifunga kamba, akanifunga huko na huko, nikalala nimefungwa kwenye mti. Kesho yake tena akaniletea nyama, nikakataa tu, akaniletea vitu kama wali, wali so wali, sijui ni vyakula gani. Nikawa nasikia njaa, nikaona nile tu nitakufa.
Ukaanza kula zile nyama,
Yaani wali so wali, ugali so ugali, yaani hata vieleweki.
ule wali, minyoo sio minyoo, funza sio funza. Sema kwa jina la Yesu, mizigo wanaoinibebesha, mizigo ya kichawi kwenye mabega yangu, nikiamka asubuhi nimechoka, nashindwa kufanya kazi. Kuanzia leo ninaondoa mizigo ya kichawi juu yangu. Kuanzia leo mimi nitakuwa na fedha, nitafanikiwa, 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 nitafanikiwa.